Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, nini tunajifunza kwa Qaasim Suleiman? Madha nataalamu min Qaasim Suleiman? Ni kitu gani ambacho tunajifunza kutoka kwa Qaasim Suleiman? Mada ya kwanza tulijifunza kuwa na nguvu na jinsi ya kuzitumia nguvu kuwasaidia adhuafa, kuwasaidia watu madhaifu na maskini ambao wanadhulumiwa na madhalim. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kitu cha pili ambacho tunajifunza kutoka kwa Qaasim Suleiman ni nguvu zile zile tulizozungumzia, lakini nguvu hizo zina tadabbur, nguvu hizo zina tafakur. Ndugu Waislamu, atafakur wa tadabbur. Qaasim Suleiman tunajifunza kutoka kwako kwamba ulikuwa ni mtu mwenye nguvu, na sisi tunajifunza kutoka kwako, lakini sio nguvu tu za hivi hivi, bali ni nguvu zenye tafakur wa tadabbur, ni nguvu zenye kufikiria, ni nguvu zenye kukaa na kupanga mipango mizito ya kuwasaidia maskini na dhuafa. Lakini nguvu hizi hizi za Qaasim Suleiman ukiziangalia, unampata ni mtu ambaye kwamba pamoja na nguvu zake yupo radhi yaumie yeye na akose yeye, lakini amsaidie ambaye ni dhaifun, amsaidie mtu maskini ambaye ni dhaifu. Qaasim Suleiman rahimahullah, Qaasim Suleiman kupitia nguvu zake alikuwa anaposaidia watu, miongoni mwa mambo ambayo alikuwa yupo nayo, alikuwa hahitaji ashukur kutoka kwako, wala hahitaji malipo. Alikuwa hahitaji shukurani na wala hahitaji malipo, anakuja kukusaidia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qaasim Suleiman alikuwa hivi. Watu ambao wanamjua Qaasim Suleiman wanasema ya kwamba Qaasim Suleiman rahimahullah sehemu zote alizoenda kutoa msaada hakuhitajia malipo. Kwa hivyo tunamsoma Qaasim Suleiman, alikuwa sira yake ambayo anaifata ni ile ile sira ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alaihim, sira ile ile ya Ahlul Bait, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hahitaji malipo Qaasim Suleiman na wala hahitaji shukurani. Huyu ndio Qaasim Suleiman. Kwa hivyo pamoja na nguvu zake alizokuwa nazo, alikuwa hatumii nguvu kwa ajili ya kujipatia kipato. Nguvu zake alikuwa anazitumia kwa ajili ya kuwasaidia madhuafa. Ni nguvu ambazo alikuwa hazihitaji malipo, kwa sababu ni nguvu ambazo alikuwa akizitumia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndio Qaasim Suleiman, ndugu watukufu wa Islam, ndio tunajifunza vitu hivi kutoka kwake. Walhamdulillahi rabbil alamin.